الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول أبو جعفر الطحاوي رحمه الله تعالى: وكل ما جاء في ذلك من الحديث الصحيح عن الرسول صلى الله عليه وسلم فهو كما قال، ومعناه على ما أراد، لا ندخل في ذلك متأولين بآرائنا ولا متوهمين بأهوائنا، فإنه ما سلم في دينه إلا من سلم لله عز وجل ولرسوله صلى الله عليه وسلم. Tuko katika au tuendelea na maudhui haya kwenye matni ya kitabu chetu cha Al-Aqidatu At-Tahawiyya, tukitumia sharhi ya At-Ta'liqat Al-Mukhtasar ala Al-Aqida At-Tahawiyya cha Al-Allama Al-Fawzan. Nukta ya 61 mshaipata? Ha? Haya, kabla ya kuingia katika sharhi ya Al-Allama Al-Fawzani, tutaingia na kuangazia maana ya maneno haya ambayo tuliyasoma kama alivyoyaeleza na kuyafafanua Ibn Abil Izz Al-Hanafi katika sharhi yake ya Al-Aqida At-Tahawiyya. Halafu turudi na baadhi ya maneno na sherehe ambayo Al-Sheikh yani Saad bin Nasir Al-Shatri hafidhahullah alivyoeleza na baadhi ya fawaid. Wa kullu ma jaa fi dhalika min alhadith as-sahih an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fahuwa kama qal, kila ambacho kilichokuja juu ya jambo hili la waumini kumuona Allah subhanahu wa ta'ala peponi miongoni mwa hadithi sahih, fahuwa kama qal, ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, vile alivyobainisha ni vile vile, hakuna kufanya ta'wil wala kuamini jengine. Maneno haya asema Ibn Abil Izz al-Hanafi, yani ma jaa an Allah ta'ala fi kitabihi huwa ala ma aradahu wa alimahu, yale ambayo yaliyokuja kutoka kwa Allah ndani ya kitabu chake katika kubainisha jambo kama hili, fahuwa huwa ala ma aradahu, ni kama vile ambavyo anavyotaka na kukusudia, wa alimahu, na ni kama vile ambavyo alivyojua. Wama jaa anin nabii sallallahu alaihi wasallam, na kilichokuja kutoka kwa Mtume, wasaha min sunnatihi, na kikasihi katika sunna zake, Fahuwa kama qal, ni kama vile alivyosema, Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jambo hili, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, fahuwa ama ma arada, ni kama vile alivyokusudia waumini watamuona Mola wao kwa nani? Kwa macho yao. Na chochote kilichosihi kutoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hili likaelezwa na Mtume katika hadithi sahih, ndivyo vile alivyosema, haina tafsiri nyingine. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, asema hakika amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mutamuona Mola wenu. Fasanara rabbana kama qal, sisi tutamuona Mola wetu kama alivyosema. Wa hadha maanahu at-tasdiq, na hili maana yake ni kuamini ya kwamba sisi tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Fama jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, na kilichokuja kutoa kwa Mtume min alhadithi sahih, miongoni mwa hadithi ambazo ni sahih juu ya jambo hili, fahuwa haqqun, ni kweli, halina shaka, kama akhbara, kama alivyosimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha maana qawlihi, na hii ndiyo maana ya neno lake, kama qala, ni kama alivyosema, halina shaka ndani yake, ni kweli kabisa. Na ndiyo akasema wa kullu ma jaa fi dhalika min alhadithi sahih an rasuli sallallahu alaihi wasallam fahuwa kama qal, na chochote kilichokuja miongoni mwa hadithi sahih kutoa kwa Mtume juu ya jambo hili la waumini kumuona Allah, fahuwa kama qal, ay fahuwa haqqun, ni kweli halina shaka, kama akhbara, kama alivyotolea habari. Akaendelea kusema Ibnu Abil Izz al-Hanafi, hadha maana qawlihi kama qal, hii ndiyo maana ya neno lake Abu Jaafar at-Tahawi aliposema kama qala, kama alivyosema, ni kwamba ni kweli kama alivyosema. Fanahnu nu'minu bihi, sisi twaliamini jambo hili, musaddiqina, kwa kuamini na kusadikisha, likhabari llahi taala, kwa habari ya Allah alivyotueleza, wa khabari rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na habari ya mtume wake. Wa hadha bayanun, na hili labainishwa, liwujubi liman, ya kuonyesha uwajibu wa kuamini, bima akhbara Allahu bihi, kwa kila ambacho Allah alichotupa habari akatueleza, wama akhbara bihi rasuluhu, na kile mtume aliyotupambia, fi hadhihi almas'ala, katika mas'ala haya, wa ghairiha, na mas'ala mengine. Yani Ibnu Abil Izz al-Hanafi asema chochote kilichosihi kutoka kwa mtume ni kama vile alivyosema, na sisi ni wajibu wetu kufanya nini? Kuamini kabisa. Hii ndio hali ambayo ilivyo. Asema Sheikh Saad bin Nasir al-Shatri, asema annana nufassiruhu, sisi twafasiri hili bihasabi lughati al-arabi, kwa kutokamana na lugha ya Kiarabu. Twafasiri jambo hili la kuona kulingana na nini? Kutokamana kwa lugha ya Kiarabu, yani ya kwamba innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mutamuona Mola wenu. Kule kumuona ni kumuona kwa nini? Kwa macho, kwa sababu raa maana yake ni nini? Ni kuona kwa nini? Kwa macho. Kwa hivyo sisi twafasiri kulingana na kaida ya lugha gani? Ya Kiarabu. Walaisa almuradu, wala hayakuwa makusudio, annana natawaqafu, ya kwamba sisi twasimama an hadhihi lumur, kwa mambo haya, yani ya kwamba twasimama tukasema ya kwamba la, hii kuona ajua mwenyewe ni kuona vipi. La, katika lugha ya Kiarabu kuona ni kuona na nini? Sisi kwa hivyo tuamini ya kwamba hadithi inkuja kwamba tutamuona nini kwa macho yetu. Kaifia ya kumuona macho yetu ni vipi? Majhul, ajua mwenyewe, lakini maana sisi twaithibitisha kama tunavyothibitisha sifa nyingine. Na ndiyo akasema bal nuthbitu maanahu, Bali twaithibitisha maana yake ala muktadha lughati larab, kulingana na muktadha wa lugha ya Kiarabu, wa ala wifqi dalalatihi lughawiya, na kutokamana na dalili ya kilugha. Wala nasrifuhu, wala hatugeuzi, an dalalatihi, kwa maana yake asli tukaiwacha tukaibadilisha, illa bidalil, isipokuwa kwa dalili. Kwa hivyo sifa yoyote pamoja na sifa hii ya waumini kumwona Allah hatuwezi kuibadilisha, twasimama pale pale kwa mujibu wa lugha, illa Allahumma itakapokuja dalili ambayo ya kuonyesha ya kubadilisha maana ile asli ni maana hii, kwa dalili ya aya au kwa dalili ya hadithi, hapo tutabadilisha, lakini maadamu haikuja tutakwenda katika maana ile ile. Wa qawluhu, na neno lake Ibnu Abil Izzi, ala ma arada, kwa namna alivyokusudia. Ala ma arada, kwa namna alivyokusudia. Ibnu Abil Izz al-Hanafi asema alkalamu fi hadha kalkalami fima qablahu, maneno kuhusu haya ni kama maneno ambayo yaliyopita kabla yake, ya kwamba kama ambavyo alivyokusudia Allah ndipo sisi tuamini. Allah amkusudia tutamuona, tutamuona. Faqauluhu sallallahu alayhi wasallam, neno lake Mtume aliposema naam, innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mutamuona mola wenu. Madha arada sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akusudia nini Mtume kwa kusema ya kwamba innakum satarawna rabbakum? Arada ruya albasariya. Ibnu Abil Izz al-Hanafi asema alikuwa yuwakusudia kumuona kwa nini? Kwa macho. Wanalamu, na sisi twajua, annahu arada dhalika yaqinan, alikuwa yuwakusudia hilo yaqini. Tena hadithi mbele ikasema nini? Kama tarauna shamsa kama tarauna alqamara lailata albadri, kama ambavyo mnavyouona mwezi wakati wa siku unapong'ara bila ya matatizo, ndipo nyinyi mtakaoamini watakavyomuona Allah wapi? Ndani ya pepo insha Allah. Kwa hivyo ala ma arada, kwa namna alivyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi. Walaisa almaqsud, wala haikuwa makusudio atafwid. Tafwid tunasema nini? Yani kusema ya kwamba Allah amesema, Mtume asema waumini watamuona Allah, ajua mwenyewe watamuona au hawatomuona. Tukafanya tafwidh na kutegemeza jambo lile lote kwa Allah, ya kwamba Allah ajua zaidi watamuona au hawatomuona, ama Allah ajua zaidi kweli ni mkono au si mkono. Hii tumesema ni tafwidh, na hawa wanaowakilisha kai maana yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanaitwa mufawidha kiusawasawa, maadamu inkuja katika lugha ya Kiarabu, yani maana ya sifa kama hii ya kumuona au ya mkono, na haikuja tafsiri nyingine ya Qur'an kutafsiri muradi wa mkono au kutafsiri muradi wa kuona, sisi twaithibitisha sifa ile kwa muktadha wa lugha ya nini ya Kiarabu, ya kwamba ni mkono ni mkono, na Allah sifa ya mkono anayo, isipokuwa kaifia, tafwidhu lkaifia, kuitegemeza kaifia ya sifa ile na sifa nyingine yote ya Allah aliyosifu nao, sawa mkono, sawa kuteremka, sawa kukasirika, sawa kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tafwidhu lkaifia twamwatia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Amma tafwidhu lmaana, kuitegemeza kimaana, maadamu haikuja nafsi ya kubadilisha ile maana kwa lugha ya Kiarabu kwa maana nyingine, dalili ya Qur'an, dalili ya hadith, dalili ya kauli ya sahaba, twabakisha kuithibitisha yani sifa kama ile kwa lugha, kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu na kaifia ambayo ni tafwidhu lkaifia, twamwatia nani? Twamwatia Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui hapa tumfahamiane, na haya masala nimeyaeleza katika darsa iliyopita. Wa qawluhu, na maana asema Saad bin Nasir as-Satri, ala ma arada, kwa namna alivyo nini anavyotaka.
Ay anna almuallifa, ya kwamba mtunzi Abu Ja'far at-Tahawi yaksudu bihadha, kwa hili lipi, ala ma arada, kwa namna anavyotaka na alivyokusudia Mtume. Yuwakusudia nini? Ithbatu, kuthibitisha, anna sifati laha maanin, kwamba hizi sifa zina maana. Ala ma arada, kwa namna alivyotaka na kukusudia Mtume, kwathibitishwa hapa ya kwamba hizi sifa zina nini? Zina maana, na sisi twazithibitisha kwa maana yake, na kaifia twamwatia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa almuradu, wala hayakuwa makusudio bihadhihi llafdha, kwa tamko hili, atafwidhu, yani kulitegemeza moja kwa moja kwa maana na kaifia kwake yeye. Wa annana, na kwamba sisi la na'lamu maaniha, ya kwamba hatujui maana yake. La, si hivyo, ya kwamba sisi twajua maana yake, ya kwamba mkono ni mkono kwa lugha ya Kiarabu, yani ya kwamba kuonekana ni kuona kwa nini? Kwa macho. Kaifia ndio twamtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hatufanyi tafwidh katika maana na kaifia, twafanya tafwidh katika nini jamani? Twafanya tafwidh katika nini? Twaitegemeza sifa hii kwa, yani kwa Allah kwa namna kaifia, ama maana, kwa sababu maana ni ya lugha ya Kiarabu twathibitisha. Halafu ndipo hapa Sheikh Saad bin Nasir al-Shatri asema at-tafwidhu qismani, kutegemeza kuna sampuli mbili, tafwidhun lilkaifiya wa tafwidhun lilmaana. Tafwidhun lilkaifiya, kuitegemeza sifa ile kwa namna kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio maana ambayo wanaokusudia salafu salih. Naam, na kuna tafwidhul maana, kuitegemeza kimaana. Kuitegemeza kimaana, hatuitegemezi sifa ya Allah kimaana, twaitegemeza kaifia. Faman qala min as-salaf, wanaosema miongoni mwa salaf, nufawidhu kadha, ay nakilu ilmahu ila qailihi. Salaf, kuna salaf wanaosema nufawidhu kadha, twategemeza jambo hili, ay au nakilu ilmahu, au twaitegemeza ilmu ya jambo hili, ila qailihi, kwa yule mzungumzaji, au umirruha, au twaipitisha kama jaat, kama sifa hii ilivyokuja, bila kaifa, pasi na namna. Mimma yufhamu minhu tafwid, yani katika kile kinachofahamika katika tafwid. Wa yuradu bihi, na hukusudiwa tafwidhu lkaifiya, kutegemeza sifa ile kinamna kwa Allah. Lianna alkaifiya, kwa sababu namna ya ile sifa ilivyo, min at-ta'wil, ni katika kufanya ta'wil na kugeuza, alladhi la ya'lamuhu illa Allah, ambayo hakuna anayejua namna na kaifia ya sifa ile isipokuwa Allah. Fahadha an-naw'u al-awwal, sampuli hii ya kwanza, asema Sheikh Saad bin Nasir al-Shatri, huwa tafwidhu al-kayfiyya, ni kule utegemezo wa namna, nu'minu bihi, twamini. Kwa hivyo twategemeza yale mambo ya ghaib, na miongoni mwako ni sifa za Allah na maana yake na majina yake, kaifia yake twategemeza kwa nani? Kwa Allah. Hii ndiyo sampuli ya kwanza, tafwidhu lkaifiya. Ama alqismu thani, ama kigawanyo cha pili, tafwidhu lmaana, yani ni kutegemeza kwa maana. Tukasema la nadri maana arrahman, Allah katika sifa yake ni arrahman. Allah istawa ala alarsh, amelingana juu ya arsh na mengineo. Tukasema nufawidhu maanaha ila Allah, maana ya istiwa twaitegemeza kwa Allah, maana ya arrahman twaitegemeza kwa Allah. Hili ni kosa. Sifa zozote katika sifa zina maana. Sifa yoyote ina nini? Ina maana. Kwa hivyo ile maana ya sifa za Allah twazithibitisha kwa namna ilivyo kwa lugha ya Kiarabu. Ama namna ya sifa ile ilivyo twaitegemeza kwa nani?
Kwa hivyo hatutegemezi maana, twategemeza nini? Kaifia. Hatutegemezi maana ya sifa. Sifa maana yake yajulikana, twategemeza nini? Kaifia, kwa sababu kaifia iwaijua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo ukaona ya kwamba sual alipoulizwa al-Imamu Malik na yule bwana, kaifa al-istiwa, Allah amelingana vipi juu ya arsh? Akasema al-istiwau ma'lum, tamko la istiwa lajulikana, amelingana juu ya arsh, lakini walkaifa, namna alivyokuwa na istiwa, alivyolingana juu ya nini? Juu ya mbingu, majhul, haijulikani. Kwa sababu, kwa nini haijulikani? Nufawidhu sifa au nufawidhu alkaifia ila yani kaifia ya sifa tuitegemeza kwa nani? Angekuwa nani kaifia yajulikana, angesema nani? Al-Imamu Malik. Na ingekuwa kaifia na maana ategemezewa Allah, angesema hapa al-istiwa'u ma'lum. Sijui tumfahamiane. Yani al-istiwa, kulingana kwa Allah juu ya arsh, ni jambo ambalo maalum lajulikana, kwa sababu tamko la istiwa ni lugha gani? Lugha ya Kiarabu haibadiliki, ni istiwa. Kwa hivyo lajulikana istawa, amelingana na kaifa, na namna alivyo juu ya arsh Allah haijulikani. Wal imanu bihi wajib, kuamini ya kwamba Allah ala al-arshi istawa au fawqa al-arshi istawa ni wajib, kuamini ya kwamba Allah yuko wapi? Allah yuko wapi? Yuko juu ya mbingu. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza suala hilo ni bid'a. Na hii si katika sifa ya istiwa peke yake, bal sairu sifat, bali ni katika sifa zote kabisa ambazo ya kwamba sisi tulizoambiwa tuziamini na kuzithibitisha. Nafikiri mpaka hapa jamani tutakuwa tumefahamu vizuri, safahamu eh? Yani kwamba sisi ahlu sunna nuthbitu lmaana, sio lianna sifati laha maani, twathibitisha maana ya ile sifa kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu. Kaifia nufawidhuha ila man? Ila Allahi subhanahu wa ta'ala, kama mfano ambao tunaoleta wa al-Imamu Malik. Kwa hivyo kuna wale ambao wanaofasiri wakasema maana ya istiwa maana yake ni istaula, ametawala. La, istiwa si kuna nini, si maana ya istaula, ametawala. Istiwa ni kulingana Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arsh. Tumfahamiana, hii ndio hali iliyo. Naam, aendelea kusema Abu Ja'far at-Tahawi, wala nadkhulu fi dhalika mutaawilin, wala nadkhulu fi dhalika almutaawilin, wala hatuingii, wala nadkhulu fi dhalika mutaawilina biaraina, ay fala nadkhulu fi dhalika, hatuingii katika jambo hili mutaawilin, kwa kugeuza tafsiri ambayo ni hakika ya ru'ya, litilka nusus, kwa dalili hizi, bira'yina almahdhi, kwa rai zetu na akili zetu. La, fanuawiluha, tukazifasiri ala khilafi dhahiriha, kinyume na dhahiri yake. Sisi twafasiri sifa kwa dhahiri yake, na ikiwa sisi twataka kuibadilisha sifa ile na kuifasiri kwa maana nyingine ambayo si dhahiri yake, lazima kuwe na dalili, lazima kuwe na nini? Ikiwa twataka kufasiri sisi sifa ya yadu kwa maana ya neema, sifa ya mkono kwa maana ya neema, lazima tuwe na dalili ambayo ilikuja ndani ya Qur'an au hadithi au kauli ya salaf ya kwamba maana ya yadu nini? Ni neema. Wa illa, ikiwa haikuja dalili, tutafasiri sifa kama hizi kwa dhahiri yake ya lugha ya Kiarabu ya kwamba ni sifa Allah anazo, na kaifia ya sifa hizo hukumu yake nini? Ha? Na majhul, nufawidh ila man? Ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo asema la nadkhulu fi dhalika mutaawilina biaraina, hatuingii katika hili la kuweza kuthibitisha sifa hii Mutaawilin, kwa kuigeuza tafsiri na kuifanyia tawil, yani sifa yoyote katika sifa ya Allah, biaraina, kwa arai zetu. Na ndio hapa Ibnu Abil Izzi akasema fala nadkhulu fi dhalika, hatuingii katika jambo kama hili, mutaawilin, kwa kugeuza litilka nusus, zile dalili zilizokuja kuthibitisha, birayina almahdhi, kwa mujarrad wa rai zetu, hatufanyi hivyo kabisa. Fanuawiluha, tukazigeuza zile sifa tafsiri yake na maana yake, ala khilafi dhahiriha, kinyume na udhahiri wake, tukazifasiri na kinyume na udhahiri wake. La, hatufanyi hivyo. Bal naqul, asema Sheikh Saad Ash-Shatri, fa in qala qailun, lau mtu atasema hal at-ta'wil maqbulun am mardud, kufanya ta'wil, kugeuza yani ile sifa tukaifanyia ta'wil kutoka kwa maana yake ya uhakika kwenda katika maana nyingine ambayo tunaifanyia ta'wil, je, ni kitu cha kubalika katika sheria au hakikubaliki? Mfano ain, jicho, au yad, au mkono. Je, twaweza kusema ya kwamba huu mkono ni neema tukafanya ta'wil au hatuwezi kufanya ta'wil? Tumfahamiana? Naam. Asema Sheikh, naqul, twasema in kana ma'ahu dalil, ikiwa mtu ana dalili yoyote ya kuweza kutafsiri sifa yoyote ya Allah kinyume na dhahiri yake ilivyo, akawa na dalili ndani ya Qur'ani na Sunna, atuletee hapo, itakubalika. Wa amma in lam yakun lahu dalilun, endapo itakapokuwa hakuna dalili, mtu ataka kutumia hawa ya nafsi yake na rai yake kuifasiri ile sifa ya Allah kwa namna nyingine kinyume cha dhahiri yake, fala yuqbal, yani haikubaliki. Ta'wil, yani kufanya ta'wil katika sifa ya Allah haikubaliki, bali sisi twathibitisha namna ilivyo kwa dhahiri yake. Na tamko la ta'wil limekuja kwa maana tatu. Kwa maana ngapi? Tatu. At-ta'wil, tamko la ta'wil limekuja bimaana tafsir. Kwa maana ya nini? Tafsir kwa lugha nyingine ni nini? Ni ta'wil. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea sahaba Abdullah ibn Abbas dua, akamwombea akamwambia, Allahumma faqihuhu fi ddin wa'allimhu at-ta'wil, ewe Mola mfundishe dini huyo, wa'allimhu at-ta'wil, na vile vile umfundishe ilmu ya ta'wil. Ta'wil hapa ni nini? Ni tafsir. Kwa hivyo tamko la ta'wil laja kwa maana ya nini? Tafsir. Na ndiyo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akaitwa turjumanu al-Quran, mfasiri wa Quran. Alikuwa tafsiri ya Qurani yuwaijua ndani nje, kwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoa wanafunzi kama kina nani? Kama kina Mujahid. Akatoa wanafunzi wa tafsiri wakubwa kama kina Ata ibn Abi Rabah, ansoma miaka 40 kwa Ibn Abbas, aya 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 aya. Alikuwa akilala msikitini Masjid al-Haram, Ata ibn Rabah, na asli yake alikuwa ni mtumwa, antamalakiwa na bibi mmoja alafu akamwata huru. Ata ibn Abi Rabah alikuwa atisha, mweusi tongo, ana illa, lakini alikuwa ni mwanachuoni. Hakuna ruksa siku ya haji kutoa fatwa mwingine isipokuwa nani? Ata ibn Abi Rabah ni mwanafunzi wa nani? Abdullah ibn Abbas. Naam, hii ndio maana ya kwanza. Kwa hivyo tamko la ta'wil maana yake ya kwanza ni nini? Ni tafsir. Naam. Athani, maana ya pili ya tamko la ta'wil bimaana haqiqati al-amr wama yaulu ilayhi wa yantahi. Maana ya ta'wil haqiqatu al-amr ni hakika ya jambo, wama yaulu ilayhi wa yantahi, na pale panapomalizikia lile jambo, uhakika wa jambo na pale panapomalizikia lile jambo. Allah asema ndani ya Qur'an, naam, Hal yandhuruna illa ta'wilahu yawma yati ta'wiluhu, je, hawatizami illa matokeo yake na mwisho wake yatakayotokea. Yauma yati ta'wiluhu, siku yatakapotokea matukio yake. Kwa hivyo hapa inkuja ta'wil kwa maana ya haqiqatul amr, jambo litakuja. Na vile vile inkuja ta'wil yani kwa maana ya mwisho, kwa maana ya nini? Ya mwisho. Kwa hivyo ta'wil maana ya pili inkuja uhakika wa jambo, kama tulivyosoma katika hii aya ya Suratul Araf aya 53. Ta'wil inkuja kwa maana ya mwisho wa jambo, kama Allah alivyosema katika Suratu Yusuf, waqala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Amwambia hadha ta'wilu ru'yaya, hii ndiyo tafsiri ya ndoto min qabl, tokea zamani, qad ja'alaha rabbi haqqan, sasa Allah ameijalia kwamba ni kweli ndoto hii. Kwa hivyo hapa inkuja haqiqatuha, uhakika wa ile ndoto ni hii, wa hadhihi nihayatuha, na hii ndio mwisho. Hii ndiyo maana ya ta'wili ya pili. Maana ya tatu, at-ta'wil sarfu al-lafdhi an dhahirihi. Maana ya ta'wil ya tatu, sarfu al-lafdh ni kulibadilisha lile tamko an dhahirihi, na dhahiri ya maana yake inayojulikana. Maana ya ta'wil pia vile vile sarfu al-lafdh ni kule kubadilisha kwa tamko an dhahirihi, kwa maana yake ambayo yajulikana. Yad ni mkono. Sasa mimi nikabadilisha maana ya mkono ambayo inayojulikana kwamba yadi mkono, hii maana yake yaitwaje vile vile ta'wil. Wa hadha lahu halatan, na hii ina hali mbili. Idha surifa al-lafdhu, hali ya kwanza litakapogeuzwa lile tamko an dhahirihi, kutoka maana dhahiri ilivyo, biqarinatin, kwa kitambulishi na kiambatisho, wa dalilun, na dalili, fahadha la haraja fihi. Ikiwa yani lile tamko litabadilishwa kwa dalili na kiambatanisho, hapana makosa. Na huu mfano ndani ya Qur'ani huko Allah aliposema katika Suratu Nahli, ata amru llahi fala tastajiluh subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Twasema sayati amru llah, ata ni fi'lu madhi, lakini hapa twatafsiri kwa fi'lu mudhari', badala ya kusema ilikuja twasema nini? Sayati, itakuja. Twaigeuza hii maana kutoka kwa fi'lu madhi mpaka kwa nini? Kwa mudhari. Kwa dalili gani? Kuna kiambatanishi, fala tastajilu, msifanye haraka, hili jambo litakuja, limusifanye. Kwa hivyo hatuwezi kufasiri ata kwa fi'lu madhi kwa sababu ya tamko la nini? La tastajilu ni fi'lu ambayo ni mudhari. Kwa hivyo ya kwamba twasema ata ay sayati, itakuja amri ya Allah, musibadilike. Hii haina neno. Athania, idha surifa al-lafdhu, litakapogeuzwa tamko an dhahirihi, kutoka kwa maana yake ya dhahiri, bighairi qarinatin, pasi na kiambatanisho, wala dalil wala dalil, fahadha la yajuz, hii haifai. Ikiwa tutaligeuza tamko pasi na dalili ambao yatanisha na mgeuzo ule, haijuzu. Na hii ndiyo ta'wil ambayo muattilatu sifat waliifanya, wale wenye kupinga sifa za Allah na kuzikana walivyofanya, wakasema yadun maana yake ni neema, yadun maana yake ni neema, wakaifanya ta'wil pasi na kiambatanisho. Sifatul maji, sifa ya kuteremka Allah, wakasema nuzulu rahma, ni kuteremka rahma. Al-istiwa, maana ya istiwa wakasema al-istila ni kutawala, na mengineo ambao waliona. Kwa hivyo kubadilisha sifa pasi na karina na dalili ni jambo ambalo kwa madhhabi ya Ahlus Sunna haifai. Sifa ina maana zake, kwa maadamu Maana zipo kwa lugha ya Kiarabu, twathibitisha maana Sheikh Isa. Ama kaifia, kaifia tafanya nini? Naam, nufawidhu ila Allah, twaitegemeza kwa nani? Kwa Allah. Sijui mpaka hapa tumfahamu. Naam, twaingia katika kitabu. Naam, katika kitabu chetu. Wa kullu ma jaa fi dhalika min alhadith alsahih an ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fahuwa kama qal. Asema Sheikh Fauzan, kullu ma jaa an ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, kila kilichokuja kutoa kwa mtume, fi ithbati ruya, katika kuthibitisha sifa ya kuona, fahuwa haqqun ala haqiqatihi, ni haki na ni kweli. Mithlu ma jaa fi lqurani sawa, mfano wa dalili iliyokuja katika Qurani ni sawa. Yajibu limanu bihi, ulazima na ni wajibu kuamini. Lianna kalama rasul sallallahu alayhi wasallama wahyun min Allah, maneno ya mtume yoyote anayoyasema huwa ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wayusamma bilwahyi thani, maneno ya mtume yanaitwa ni wahi wa pili. Walaqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ametupa habari mtume sallallahu alayhi wasallam fi ahadithin kathira, ndani ya hadithi nyingi tena mutawatira, zilizopokea kwa njia nyingi kabisa. Anna almu'minina, ya kwamba hakika ya waumini, yarauna rabbahum, watamuona mola wao yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Ni hadithi ambazo mutawatir zimepokewa kwa njia nyingi kutokamana na masahaba wengi. Fayajibu limanu bidhalika, ni wajibu kuamini jambo hilo, min ghairi tahrifin, pasi na kuharibu. Kuharibu kivipi? Tukasema maana ya ruya, maana ya kuona ni maana nyingine. Satalamun, ya kwamba mtajua. Hawa ambao wanaofanya tahrif waseme ya kwamba maana yani ruya hapa nini? Satarauna rabbakum, ay satalamuna, mutamjua, si kumuona. Na hii ni jambo ambalo la makosa, kwa sababu ruya ndani ya lugha ya Kiarabu ina maana. Kwa hivyo maadamu ina maana, twaithibitisha maana kama ile pasi na nini, pasi na kuieleza namna, wala taatil, wala kuipinga tukasema haiwezekani. Wa min ghairi ta'til, wala pasi na kwa kufananisha, tukasema ya kwamba yani kumuona ni kama tunavyomuona mtu mimi na wewe. Na ndio Allah akasema nini ndani ya Qur'an? La tudrikuhu al-absar. Jamani, kwenye macho, la tudrikuhu al-absar, macho hayawezi kumjua dhati yake ilivyo. Tutamuona, kumjua dhati yake ilivyo, macho hayawezi kufanya nini? Kumjua, kuonyesha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takyif wala namna, tutamuona vipi? Kaifia gani? Ajuaye ni nani? Kaifia nufawidhuha ila man? Ila Allah subhanahu wa ta'ala. Amma almaana nuthbitu madha? Almaani. Tayib, wa maanahu ala ma arada, na maana yake kama vile alivyokusudia Mtume. Mtume ankusudia watu watamuona kama wanavyomuona nini? Mwezi. Ay ma arada rasul, kwa namna alivyoikusudia Mtume. La ala ma aradahu almubtadia, si kama walivyoikusudia mubtadia walmuharifa, na wale wapotofu. La nadkhulu fi dhalika, hatuingii katika hilo. Mutaawilina biaraina, kugeuza maana ya dalili za aya na hadithi, biaraina, kwa rai zetu, tukaapa kushikamana na maana ambayo ni ya sawa na dhahiri yake, tukaanza kufasiri aya hizi kwa rai zetu. Wala mutawahimina biahwaina, wala hatuwezi kubadilisha biahwaina, Kwa namna tunavyotaka sisi, kwa mapenzi yetu. La, kama yafaluhu ljahmiya, Shekhe yasema kama wanavyofanya Jahamia walmutazila na Mu'tazila. Jahamia na Mu'tazila wamefanya tawil za sifat kwa akili zao na kwa rai zao. Waman tatalmadha alaihim, na wale waliojifunza kutoka kwa wao, mapote mengine ambao waliojifunza jambo hili kutoka kwa wao. Wa akhadha bira'yihim, wakachukua rai zao, rai za Mu'tazila na Jahamia, min at-ta'wil al-batil, kwa tafsiri ambayo ni batil, wasizifasiri kwa dhahiri yake ilivyo, wakazifasiri kwa namna wanavyotaka wao. Bali alwajibu alaina, Shekhe yasema bali ni wajibu kwetu sisi an nattabia alkitab, kufuata kitabu, wassunna na sunna, wala natadakhal biuqulina, wala hatuingizi akili zetu, wa afkarina, na fikra zetu, wanahkumuha, tukazihukumu ala ma jaa fi lkitabi wassunna, na yale yaliyokuja katika kitabu na sunna. Tukaanza kutumia akili zetu katika kufasiri aya na hadithi katika masala haya ya ruya na katika masala mengine ya sifat. La, alwajib, lililowajibu, anna alkitaba wassunna, ya kwamba kitabu na sunna yahkumani ala aluqul, ni vitu ambavyo vyenye kuhukumu akili. Akili zetu zihukumiwe na kuongozwa na nini? Na kitabu na sunna. Si kwamba akili zetu ziwe zitaongoza kitabu na sunna, la, kitabu na sunna ziwe zitaongoza akili zetu na fikra zetu, lakini tusifanye fikra zetu zikawa mbele, kitabu na sunna ikawa nyuma, itakuwa ni jambo ambalo la nini? La makosa. La hili ndio lilofanya hawa wakenda wakafanya tawil, wakapinga jambo ambalo liko wazi. Na ndio maulama wakasema, jamani, hadithi iko wazi, tutamuona kama tunavyomuona nini? Leo mtu apinge aseme la, haiwezekani. Tukisema tutamuona hivi kwa macho, ina maana ya Allah yuko upande fulani. Sisi hatusemi Allah yuko kulia, Allah kushoto, lakini kuthibitisha kwamba Allah yuko juu twathibitisha. Kwa sababu ni jambo gani? Ni dalili la kisheria. Ibn Abil Izz al-Hanafi asema fa innahu ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa lirasulihi sallallahu alayhi wasallam. Asema katika nukta ya 64, ma salima fi dinihi, hakusalimika mtu katika dini yake, illa man sallama lillah, isipokuwa yule ambaye alojisalimisha kwa Allah na maamrisho yake, walirasulihi, na kwa mtume wake. Huyo ndiyo atakayekuwa ni mwenye kusalimika. Kwa hivyo alosalimika kikwelikweli na dini yake ni yule ambaye alosalim amri kwa nani? Kwa Allah na anani na kwa mtume na nani? Na mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, na hii yaja katika mambo mengi kabisa. Jambo la kwanza asema Sheikh Saad bin Nasir al-Shatri, anna muqtada al-iltizam al-insan bishahadataini an yusallima lillah, muqtada wa kujifungamanisha mwanadamu na shahada mbili, an yusallima lillah, ajisalimishe kwa Allah, wa an la yukhalif, na asende kinyume ma jaa anillah, chochote kilichokuja kutoka kwa Allah. Allah asema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, asema katika suratul Araf, fuateni kile kilichoteremshiwa kwenu nyinyi kutoka kwa Mola wenu. Hii ndilo jambo la kwanza. Ikiwa Muislamu anataka kusalimika kikweli, yani kwa Allah na mtume wake, lazima awe yeye atakuwa si mwenye kukhalifu chochote ambacho chatoka kwa nani? Cha Allah. Pili, jaat an-nusus bitahkimi alkitabi wassunna ala kulli shay. Asema Sheikh Saad bin Nasir al-Shatri, Zimekuja dalili katika kuhukumu na kitabu na sunna katika kila jambo. Kila jambo la dini limehukumiwa kwa kitabu na nini na sunna. Na Allah akasema fa in tanaza'tum fi shay'in, munapogombana juu ya jambo lolote, farudduhu ila Allahi warasul, lirudisheni kwa Allah na mtume wake. Angalieni Allah antuamrisha, angalieni mtume alifanya. Hili ndilo la pili kwa yule ambaye anayetaka kusalimika katika dini yake alifanye. Thalithan, jambo la tatu, asema Sheikh Saad bin Nasir al-Shatri, jaat an-nusus, zimekuja dalili bitahdhiri, ya kuhadharisha, min adami ittibai awamiri llah, kufuata amri za Allah, walinqiyadi lighairihi, na kufuata watu wengine. Fa in kana hadha alinqiyad, ikiwa kufuata huku mtu akafuata amri zingine zisizokuwa Allah, ala istikbar, kwa njia ya kibri, akatatu kwa kibri chake amri za Allah, walulu kana kufran, ni kufru, ni kufru hiyo. Wa in kana ala jihati tahawun, ikiwa mtu ataata amri za Allah kwa kudharau na kupuuza, wa nahwi dhalika, na mfano wake, lam yakun kufran, si kufru. Hapa napenda kurudia kitu katika hili. Sisi tuna haraka sana ya kukufurisha na lugha ya unafiki na lugha hii, makosa makosa. Ikiwa mtu ataata kufuata amri za Allah, si kwamba iwapinga, la, ni kwa uasi wake na upuuzaji wake atakuwa ni asi. Sasa narudi katika aya Allah aliposema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Hapa watu ambao wana hamasa ndipo huteleza. Allah asema yule ambaye asohukumu na kile alichoweza na Allah, hao ndio makafiri. Qur'ani yatafsiriwa imma na aya, imma na hadithi, imma na kauli ya nani? Ya sahaba. Na aya hii imfasiriwa na Abdullah ibn Abbas, turjumanu al-Quran, akasema kufru iliyoko hapa ni kufrun duna kufrin, ni kufru ambayo haimtoi mtu katika ukafiri, haimtoi mtu katika nini? Kuna ya kwamba mtu apende mila na sheria za kikafiri, aitakidi sheria hizi ni wajibu kufuatwa, hapana shaka ni kufru. Lakini yule ambaye atahukumu kwa kawanini za kikafiri, yuwajua, lakini kwa sababu ya maslahi yake ya kiulimwengu na kwa sababu ya mambo yake huyu, lakini yuwaitakidi na kuamini sheria ya Allah ndio sawa, huyu haingii katika kufru ya kumtoa katika milla hii. Ibn Abbas asema kufrun duna kufrin. Sasa watu wataikubali hawataikubali, lakini ni riwaya ambayo ni sahih na riwaya ambayo ni thabit, kwa sababu kumkufurisha mtu lazima kuwe na dhawabit na sharti. Mtu hakufurishwi hivi hivi mpaka kwa nini? Kwa sababu moja katika sharti aye atafika amani yake, iwajua anachokifanya ni nini, ni kufru, aye ashafikishiwa ile dawa, na kuna shuruti, kwa sababu Mtume asema mwenye kumrushia ndugu yake Muislamu sifa ya ukafiri hali ya kuwa hana ukafiri, warudia kwake yeye, si jambo la mchezo. Na watu mtu usipinge. Hii ndio aqida ya Ahlus Sunna, na ndio Ahlus Sunna katika aqida yao haimkufirishi yeyote ambaye ataswali aelekee kibla, na ikiwa atafanya madhambi makubwa isokuwa shirk na akafa hajakuwa kafiri, yule ni mu'minun naqisul iman. Khawarij sasa anayefanya kabira katika kabair kafiri. Kwa hivyo tahadhar, usije ukaingia katika sifa ya ukhawarij ya kukufurisha hali ya kuwa huna dalili, hali ya kuwa huna nini dalili.
wala zile sharti za kukufurisha hazijatimia. Hapa watu watakawachunge, hakuna kufanya haraka. Angalia dalili, angalia inavyokwenda, sababu utakuta mtu asema hawa wanafiki. Unafiki wao ni nini? Unafiki kuna sampuli ngapi? Kuna nifaqun i'tiqadiyun na nifaqun amali. Je, huyu unafiki wake ni upi? Sasa wahitaji mtu katika unafiki, ikiwa umkusudia ni nifaqun i'tiqadi, ni nifaqi ya i'tiqadi, na hali ya kuwa ni nifaqun amali ambao haumtoi mtu katika Uislamu, usamkufurisha. Na Mtume asema mwenye kumkufurisha mtu hali ya kuwa hastahiki ukafiri amrudia yeye, hatari au si hatari? Jamani, haya ni masala ya aqida na ni masala ambayo yako wazi. Tufungueni nyoyo zetu, tusifuate hamasa, tusifuate mkondo, la, twendeni kwa dalili, na sisi ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Hivi ndivyo tutakavyokwenda, na hii ndiyo manhaji yetu, hii ndiyo manhaji yetu min laduni sahaba, tokea masahaba, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, na mpaka ardhi itakaposimama. Masala ya takfir, masala ya kuita watu wanafiki, jamani, watu wachunge, tahadhar. Huwezi kumwambia mtu ya kwamba huyu ahukumu, yani hali ya kuwa iwapinga hukumu za Allah, wamjua ndani ya moyo wake. Ikiwa ni uasi wake ni uasi wake, lakini usije ukamhukumu hali ya kuwa ikawa ni kinyume, ukaingia katika hatari. Tuwateni lafdhi ya takfir, tena hasa kwa talabatul ilm, hasa kwa awamu wakati wa kawaida. La, ikiwa wako maulamaa wakisawasawa wanaotegemewa, watoe hukumu kwa adilla, lakini si mimi na wewe ambaye ni talibul ilm, si mimi na wewe ambaye aqida ya Ahlusunna tujaisoma. Muulize anayezungumza masala haya, hawa ni makufari viongozi, muulize na Ahlusunna isoma waijua, kwa nini kukufurisha nani? Subhanallah. Na Mtume asema wayantiqu ruwaibidha, watakuja watu ambao ni ruwaibidha, wadogo wa ilmu, wataka kuzungumza wa makubwa. Haifai, sivyo hivi. Watu wakae wasome aqida ya Ahlusunna. Wewe hujasoma hata kitabu kimoja cha aqida wewe mnakufurisha. Subhanallah, ni katika ashratu saa. Wayantiqu ruwaibidha, watazungumza ruwaibidha. Ruwaibidha nani? Wale watu wadogo ambao mpaka wengine wasema ni mubtadia. Fikra gani za kufuru sana jamani? Watu waweko makini sana, kwa sababu ni jambo ambalo leo la hatari sana, kumkufurisha mtu, kumtoa katika Uislamu, kumtia katika unafiki. Kwa adilla gani? Leo hebu tubainishie kwa mujibu wa dalili za kitabu na sunna na misingi ya aqida ya Ahlus Sunna. Wewe umfanya hili kwa lipi? Hatusemi ya kwamba la, kwa sababu hizi aya zimfasiriwa. Nasema mimi, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika hum. Ibn Abbas al-Quran asema kufrun duna kufrin, ni kufru ambayo isomtoa katika ukafiri. Mimi na wewe na Ibn Abbas, anayejua Qur'ani nani zaidi? Ambaye aliyekwa kifua na mkono wake na Mtume, Allahumma faqihuhu fi ddin wa allimhu at-ta'wil. Umar alikuwa baadhi ya tafsiri za aya hazijui, amwambia nani? Ibn Abbas, hebu niambie maana ya idha jaa nasrullahi wal fath. Umar ni mtu mzima, amzaa Ibn Abbas au hamzai, lakini kikwamba ni ilmu ataka tafsiri ambayo ni sahihi, amwambia nani? Ibn Abbas. Hii ndio hali ilivyo, na natoa nasaha watu, jamani, tusomeni. Hatuendi kwa mkumbo, hatuendi kwa hawa, twenda kwa dalili, aqida ya Ahlus Sunna. Maadamu walillahi alhamd twajinasibisha na Ahlus Sunna, tukaeni, tusifanye haraka, tuisomeni hii aqida kwa maulamaa ambao ni mawthuqin, kwa vitabu ambao vya aqida tuifahamu. Lakini usipinge aqida wewe ukasema wachana nayo, utaingia katika ukhawarij.
Moja kwa moja kwa kumkufurisha mtu tu. Subhanallah. Nafikiri mpaka hapa nitakomea basi, mengine nitaendelea nayo kesho. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.